Ni vile vile, yani ni vile vile. Sema tu bahati mbaya sisi imekuwa ni usiku. Tatizo kidogo, tatizo ni usiku.
Jioni.
Jioni, kigiza cha jioni.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku ni yale yale.
Performance ya timu umeionaje? Maanake leo imecheza bila kuwa na namba 10 kiasili, kwa maana labda Aziz Ki, Faisali. Vipi ndo imesababisha labda kupata matokeo jioni?
Unasema bila namba 10 no problem pia. Kwa sababu umeona tumepata matokeo. Kikubwa ni matokeo na hii ni ligi, hii ni marathon brother. Yani kama upate matokeo ushindi wewe bado hauko vizuri.
Ndio.
Mbona wenzetu wameenda pre-season? Unajua sisi tulikuwa tunaziba mapengo ambayo yako wazi kutokana na ripoti ya mwalimu. Wenzetu wameenda pre-season kwanza upya. Yani wao yani kama wanaanza ligi. Tofauti yetu sisi na wao. Kwa hiyo niwaambie tu wamalize pre-season yao waje hapa, ligi inawasubiri. Tupo kwenye ligi kuu ya NBC.
Ndio.
Yes.
Performance ya Kennedy Musonda kwa namna ambavyo mmemtazama katika mchezo wa leo, dakika chache ambazo amepewa.
Kila mmoja hana swali la mwamba. Yale tuliotegemea, yale mashuti tumeviona. Yaani tumeviona hapa ndani ya dakika hizi alizocheza. Dakika chache tu mwalimu amesema mpasha misuli na wewe. Mechi ijayo akianza.
Mpaka sasa hivi pesa mlizoweka pale amelipa shilingi ngapi? Katika zile pesa zake. Katika pesa mlizoweka pale, mlizomwaga wananchi. Amelipa shilingi ngapi?
Hatumdai mpaka sasa. Hicho alichofanya Musonda leo adaiwi 100, adaiwi. Yaani hata hapa sema langu wananchi nashukuru. Na tumelizika.
Ndio.
Na urejeo wa golikipa wenu wa zamani Metacha Mnata unaozungumziaje kwenu?
Kwanza niseme tu mimi nashukuru viongozi wamekuwa watu ambao wanathamini sana kipaji cha mchezaji, wanajua nini hitaji la Yanga kwa sasa hivi. Ukimtoa Michel kwa Tanzania hii hakuna mwingine zaidi ya Metacha. Kwa hiyo viongozi wameangalia nani ni nani. Nani anacheza kwenye timu yake, nani anafanya vizuri. Metacha Mnata ni sehemu chaguo sahihi kabisa.
Robertinho na kikosi cha Simba wamecheza bana kule na CSKA Moscow. Wamepata 2-2. Wanasema na timu inayocheza UEFA.
Mwaka gani labda uliuliza? Inayocheza iliyocheza.
Inayocheza ni si azi yake ishacheza UEFA, kwa hiyo maana yake ni timu ambayo
Ukisema inacheza ndugu yangu unakosea. Inayocheza au iliyocheza. Yani TBT.
Weka sawa.
Kwa hiyo vitu ambavyo ukileta vitu vilivyopendwa ndugu yangu ni tatizo. Kama wanacheza na timu ya UEFA watuambie ni UEFA au iliyocheza UEFA. Na kama wamecheza UEFA, umeona kipindi cha kwanza watu wamemaliza mambo yao miaka hiyo.
Wanasema ilicheza na Real Madrid.
Miaka hiyo. Mvua inanyesha mawe, si mvua ya mawe. Sikiliza niwaambie kitu kimoja Simba, labda kuna watu wakijui. Jamani, kweli nyinyi mmekwenda Dubai, mmekwenda kucheza mechi ya kimataifa ya kirafiki. Sawa, tunakubali. Mmecheza kina nani? Je, hao wachezaji? Maana mimi taarifa nilizopata kipindi cha kwanza waliingiza wachezaji wao. Baada ya kuona jamaa wavunja vunja kumbe. Yaani mchezaji anakuambia bwana mimi, yani hebu angalia mchezaji anasema bwana mimi akiwepo fulani mimi siendi.
Nani huyo?
Akiwepo Mwenda chagueni Mwenda au mimi. Yeah, sasa sasa mchezaji kaka.
Anatoa option.
Yaani kama leo Musonda mmoja bwana mimi chagueni Mayele au mimi. Kweli? Inaingia akilini.
Nani huyo?
Mchezaji anakuambia bwana chagueni mimi, yani chagueni mimi au Mwenda. Sasa leo hii baba ugundua hilo wakaingiza kikosi cha kwanza akasema labda wachezaji nini mbili, mbili. Kuna hamna kitu, wakatoa wakaingiza wanaofagia hoteli waliofikia. Ndo akajua ndo kiombo kama Gaucho tena kiombo tena. Anajipapatua tena. Mambo gani?
Kiombo Pele.
Yani baba na dada anapiga. Yani kumbe afagia hoteli waliofikia.
Wanasema Saido Ntibazonkiza amepiga pasi ya Ulaya na Habibu Haji Kiombo amefunga goli la Ulaya.
Kiongozi, haya mambo tutayaona hapa kwenye ligi kuu.
Timu ya Ulaya.
Wacha wajiandae. Yaani watu acha hao ndio kaida kujisifia. Umeona umetangazia wachezaji saa 8, yani saa 8 usiku ndio wanatupostia wachezaji ambao wachezaji wa TBT ambao walishacheza miaka mingi iliyopita. Leo wanatutangazia. Kwa hiyo niwaambie kama bado hamjasajili wachezaji, tuombe tuwafungue dirisha dogo kidogo. Masaa machache msajili. Lakini kama mmemaliza njoo.